Yes, tunasema ni full time, dakika 90 pale Stamford Bridge, Chelsea akiwa nyumbani, Chelsea Football Club versus Liverpool Football Club. Ndani ya dakika 90 kabisa, Liverpool ameweza kupoteza tena mfululizo, yani Liverpool ameruhusu kufungwa walau goli mbili katika mechi tatu mfululizo kwa mara ya kwanza tangu Mei to Agosti 2016 versus Sevilla, Arsenal na Burnley. Hii imekuwa imeshangaza kidogo baada ya Chelsea kuweza kumfunga magoli 2-0, lakini goli la kwanza la Chelsea lilipatikana dakika ya 13 tu ya mchezo katika kipindi cha kwanza, na katika kipindi cha pili dakika ya 64 Barkley pia akahakikisha ushindi mnono kabisa na ushindi mzuri kabisa kwa Chelsea na kuweza kupeleka kilio kingine cha pili mfululizo kwa wana Liverpool majogoo hawa wa Anfield. Hiyo so siku ya hapa hivi ikawa imeisha design hiyo kwa Liverpool kuweza kupoteza mchezo huu hapo. Kwa upande wako wewe, huu mwenendo unauonaje? Unauonaje kwa vile ambavyo Liverpool ambavyo inaendelea kupoteza michezo yake? Je, kuna uwezekano Liverpool hata ligi kuu akapoteza? Au wewe unasemaje? Lakini nimekuletea matokeo hayo, hope umeweza kuyafahamu kwa uzuri kabisa. Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kusubscribe YouTube channel yetu, kubonyeza alama ya kengele ili unapata zile notification zote ambazo pale tu ambapo sisi tunakuwa tumekuletea habari, basi unakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzipata. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa na sisi, niseme asante sana na karibu.